Mocco, inakuwaje?
Safi vipi bro?
Mambo vipi?
Safi kwema?
Bana, it's been a long time.
Sana bro.
Nimefurahi sana kuona. Unajua wakati nasikia MOCCO GENIUS nikawa najiuliza, hivi huyu Mocco mdogo wangu mimi ninayemfahamu au basi nikawa nafuatilia fuatilia nafuatilia fuatilia, siku moja nikaja nikaona Instagram nikasema yes, kama ndo huyu basi nakubali, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeona aso zako kidogo muda mrefu na nimefurahi kuona ulipofika hapo ulipo sasa hivi.
Yes. Bwana mimi nashukuru sana bro.
Siri ilikuwa ni nini
Siri nahisi
mpaka ukaaminika na wasanii wakubwa hivyo yani?
kwanza nilianza kujiamini mimi mwenyewe kwenye kitu ambacho ninacho, lakini pia juhudi zangu na maombi yangu tu kwa Mungu.
Yeah. Okay.
Yes.
Okay. Na asiyekujua Mocco, kabla ya kufika Imagination Sound labda ulikuwa wapi?
Nimepita studio nyingi sana, nyingi sana kwa sababu nimeanza kufanya production toka 2009.
Okay. Toka 2009.
Kwa hiyo studio nyingi, yani nikizihesabu hata 10 zinafika. Sema tu studio ni nyingi, nimeaso, nimepita sehemu tofauti tofauti, nimekaa sehemu tofauti tofauti na nini, nje na familia, nje na wazazi na vitu kama hizo.
Yeah. Okay.
Yes, hivyo.
Sasa hivi una studio yako au unafanya kazi kwenye studio ya mtu?
Kile kistudio changu.
Sio ki studio bwana. Hizi zote zinatoka pale mzazi mpaka hivi ngoma mpya ya Mbosso Maajabu ni kwako pale.
Yangu pia.
Da, hongera sana. Amekupa support gani Mbosso mpaka hapo ulipofikia?
Support ni kubwa kwa sababu hata swala tu la yeye kutumia muda wake kuja kufanya nyimbo kwangu mimi ni support.
Kukubali kufanya kazi na wewe. Yeah.
Mtu yote ambaye amejitoa, amepoteza muda wake kuja kufanya kazi na mimi, japokuwa ni kazi ananilipa, lakini swala la kufanya pia ni swala la support kubwa sana kwangu mimi.
Okay. Okay.
Yes bro.
Spear One Wagwan, kabla sijakuruhusu na utalii extra nataka umuulize Mocco swali moja alafu upige utalii extra nirudi kwa Mocco.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
MOCCO GENIUS.
Yes.
Hii Genius ilikuwaje mzee? Genius.
Genius ni AKA ambayo nilipewa na watu kwa sababu hata bro anafahamu wakati mimi nafanya production nilikuwa chali sana.
Mm.
Alikuwa mdogo sana.
Sasa hivi nimekuwa mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa mdogo mdogo, alafu watu walikuwa hawategemei vitu ninavyovifanya kutokana na marika yangu na vitu ninavyovifanya.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia, "Ah, udogo ujue genius sana."
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ikawa imekuja hivyo.
Single ya kwanza ilikuwa ni ipi ambayo ulitengeneza na ikaenda radio? Ikawa kali sana labda.
Ya akili yule msanii wako kina Ali yule.
Ah, Kings Music.
Ile pale
Mm.
Nikwambie inaitwa.
hapa kwa Mola misi.
Ya pili inaitwa Nikwambie.
Sio hiyo. Inaitwa nikwambie.
Ndio ilikuwa single yangu ya kwanza kabisa.
Ah.
Okay. Bwana msikilizaji, tuko na producer MOCCO GENIUS.
Sawa.
Kama wewe ni msanii unataka kumuuliza chochote, jamaa ametengeneza hit song kibao. Tukianza kuzihesabu kuna hii ngoma ya Kings Music, au sio bwana?
Yeah.
Kuna ngoma hii ya Mbosso Maajabu,
Kuna ile nini Lifolongo
Ya Kings tena ile nyingine ile watambulisha ile.
kuna Kings nyingine ile nini ile watambulisha. Okay, kuna kifo hii nini?
ya RJ nini?
Ya J Kifarongo.
RJ Kiforongo, kuna Mbosso Lava Lava, umeelewa vizuri.
Folongo, yeah, sure.
Kafanya ngoma nyingi sana, utazifahamu baadaye. Kwa kama chochote wewe check kupitia 0677776644. Right now ni Utalii Extra na Spear, alafu tutarudi kwa Mocco, tuko naye hapa pia. Lakini tuko na mzee wa mtaa kwa mtaa Amri the Business, atatuambia nini kimemleta baadaye baadaye.
Je.
Huyu jamaa sura yake sio ngeni, ni msanii wa Bongo Flava huyu.
Huyu ni Ivla.
Ivra, kuna ngoma yake moja na naikubaliki sana, inaimbaje?
Shusha. Ama? Yeah, shusha.
Shusha.
Shusha, shusha.
Long time kitambo ya. Mm.
Kituo kile pale, shusha.
Ngoma fulani ambayo jamaa alifanya ikawa kama sio alibonyeza nini ile ilikuwa maana ngoma ilipepea ujue.
Bonge moja la ngoma alafu
Yes.
Sio alienda wapi Ivla ilikuwa hiyo.
Mocco atatuambia nini kile.
Fine.
Okay, au sio?
Yeah.
Haina noma mzazi. Sasa tuko na MOCCO GENIUS kama kawa, of course ni producer na ni time ya jikoni segment, so tutapiga piga naye ma story kibao.
Yes, yes.
Nataka kufahamu connection yako na Kings Music mpaka akakuamini, yani Ali Kiba akakuamini uweze kuwatoa vijana wake. Ilikuwa sio kitu kidogo.
Yes.
Walijuaje uwezo wako na connection ilikuwaje, story pale?
Mimi kwanza ninachoamini maproducer wanavyofanya kazi, hata kama una kiasi gani, kazi ikiwa nzuri, wasanii wakubwa wanapata muda wa kusikiza kazi zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa au kina Ali wanapata time ya kusikiza kazi zetu. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na Kili before, afu kuna kazi nyingi tulikuwa nafanya kama za kina Timbulo, za kina Chege zile zilikuwa zinafanya tu vizuri kipindi kile.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anazipa sikio sana, mimi nafahamu. Kwa hiyo nilivyokuwa nimefanya kazi na Kili na ilifika time ya wao kupewa option ya kufanya kazi, pia wao walipewa option ya wachague producer ambao wao wanamuamini na wanaamini wanaweza akawa wanafanya kitu kizuri nao. Kwa hiyo katika maproducer ambao walichaguliwa na mimi pia nilikuwemo.
Okay.
Kwa hiyo baadaye ikabidi yeye Ali atume uongozi wake kwa ajili ya kuja kuzungumza na mimi namna ambavyo tutakuwa na malipo na vitu kama hizo, na project ndio zikaanza.
Oh. Okay.
Okay, kwa asiye kufahamu Mocco, kabla ya kufika Imagination Sound ulikuwa wapi enzi hizo?
Yes. Enzi hizo mimi nimepita sehemu nyingi, lakini kabla ya Imagination Sound studio ya mwisho kufanya kazi ilikuwa inaitwa Kaburu, ilikuwa Sinza pale. Bosi wetu Kaburu alifariki yule mchizi. Kwa hiyo ile ndio studio yangu ya mwisho kabla sijafungua studio yangu. Yes.
Okay, Mbosso amekupa mchango gani hasa hasa kwenye muziki, kwenye kazi zako?
Aya, kasha jibu haya.
Okay.
Yeah, okay.
Ameajibu. All right.
Okay, haya kashajibu mdogo wangu. Au unataka una cha kumuongezea mdada? Maana niliuliza mimi mshikaji.
Nilikuwa si nimetoka.
Sasa labda mdada anataka kumuongezea kitu kingine, au labda sasa anataka kujua umepewa gari labda kakulipa nini, labda.
Hapana, ujue kwanza Mbosso mimi sio, yani Mbosso mimi ni mshikaji wangu sana. Yaani hatuna, ndio maana mimi jue sinaga utimu kwenye kazi kwa sababu mimi Mbosso mshikaji wangu sana kabla hata hajakuwa Wasafi. Toka yupo enzi za Moto Band zile, nilikuwa nafanyaga naye kazi, tunajua hizi kazi mnakuja mnarekodi, mnakesha studio, mnafanyaje.
Okay.
Kwa hiyo ni mshikaji wangu wa muda mrefu. Yamoto Band ilivyopotea tulikuwa tunafanya kazi, sema tu yeye mwenyewe hakuwa na ule mwelekeo kwamba sasa hivi niachie kazi zangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo alipopata bahati ya kuja pale, unajua hata wao wanavyoachia kazi wanaachia kwa formula kwa sababu yeye yupo under management, hawezi kujipangia mwenyewe.
Okay.
Lakini yeye pia ni mmoja wa watu ambao alikuwa anatamani sana siku kazi ambazo tunafanya tuone mwelekeo wake. Kwa hiyo kama hivi time ilivyofika kazi zangu kuanza wao kuzitambulisha basi.
Okay. Wanalipa mzee wasanii au ndo kwa sababu tena Mocco anataka, maana wewe sio kubrandiwa tena. Kama mtu una hit zaidi ya 10, tukihesabu 10 zinafika ambazo zote zimesimama yani.
Mi namshukuru Mungu sana, kazi zangu asilimia kubwa kazi zangu yaani nanufaika nazo sana. Inawezekana kabla ya kazi sikuwa nimepatana na mtu pesa hata shilingi 100. Lakini baada ya kumfanyia kazi yake, unajua kuna si maproducer jinsi tulivyo, kuna msanii unaweza ukamwish tu ufanye naye kazi, ukambless tu beat na ukampa beat kwamba huyu bro mimi akifanya beat langu itaniongezea kitu kwenye sanaa yangu, lakini ukampa akafanya na akaona ukubwa wa kazi yako na bado akaja akakutoa pesa ambayo wewe hata kama ungeamua umtajie usingemtajia.
Ah, okay, ukasema sema hii touch ya. Okay.
Yeah, kuna hili wimbi la maproducer kuamua kuimba. So wewe ushawahi kufikiria labda kutaka kuja kuimba ama kuchana? Kwa sababu tunaona maproducer wengi sana wametoa ngoma zao, lakini wewe hatujakusikia hata moja.
Mimi sijawahi kufikiria kuja kuimba, lakini siwezi sema sitokuja kuimba kwa sababu mimi naimba. Siwezi kusema naimba sana, sema najua kuimba. Lakini sijafikiria bado kwa sababu hata game yangu ya production sijaifikisha mahali ambapo natamani ingefika. Kwa hiyo sitaki kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, aliyakuwa kimoja bado pia sijakiweka katika ubora ambao mimi nauhitaji.
Okay.
Yes.
Kwa nini Barnaba anakuita fingerprint? Ilikuwaje anakuita hivyo?
Kwa sababu mimi napiga sana kinanda. Sio napiga sana, isipokuwa mimi napiga kinanda.
Ah, kinanda sana.
Upigaji wangu ule ni mimi napiga kinanda tofauti kwa sababu mimi naweza kukata mikono hivi nikapiga kinanda hivi.
Yeah.
Kwa hiyo vile ambavyo napigaga vile napiga kama mnanda, kama wapigaji wa mnanda kinanda kidogo kinavyopigwa.
Okay.
Kwa hiyo yeye amependa kuita.
Nataka kufahamu kitu kimoja Mocco. Hivi ushirikiano wa maproducer ukoje? Labda unaweza kumuita producer mwenzako akaje Imagination akagusa kitu fulani na wewe ukaitwa, au ndo kila mtu anavimba ni kwamba mimi mkali, mimi mkali.
Sijui kwa wengine, ila kwa mimi maproducer yaani karibu ni wote washikaji zangu, wote kabisa.
Yeah.
Na ukija studio mara nyingi sana ukija studio kwangu unaweza kumkuta Stukizi au kumkuta Aba au kumkuta Mr. T, yani hivyo yani muda mrefu sasa sana usiku, ukija mida ya usiku lazima ni uwezi kunikuta niko peke yangu. Kwa hiyo mimi ni washikaji zangu sana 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 sana.
Okay. Mnashirikiana sana.
Tunashirikiana sana mno kwenye kazi.
Na ulishawahi kufikiria ama maproducer mshawahi kufikiria mweke system ya kwamba hata kama mtengeneza nyimbo ikiiti muwe kuna kitu mnakipata kupitia hiyo nyimbo?
Hiyo system producer hata akifikiria, lakini hilo swala ni swala la mirabana, ni swala la kiserikali. Tumefikiria hata vikao watu walikuwa wanafanya, lakini bado nyinyi mkishakaa mkishamaliza lazima lipewe kwenye system, kwa sababu hilo swala hiyo tayari lipo kwenye nchi zilizoendelea. Mimi niko nafanya kazi na kina Noni yule jamaa Mkenya yule, nimefanya naye kazi, mimi sikumuomba kitu chochote baada ya kunilipa pesa yangu, lakini nyimbo iliyotaka kuachia alinitumia mkataba wa kusaini na yaani unaoonyesha mimi nitapataje pesa yangu tofauti na pesa ya session ambayo ameilipia.
Okay.
Kwa hiyo ni system tu ya yani hivyo kama mabasata huko si manini hivyo.
Yeah.
Okay.
Okay.
Mocco, umeshafanya kazi nyingi sana na mafanikio tunayaona au tumeyaona.
Yep.
So baada ya miaka 2 unajiona utakuwa kwenye level gani?
Najitabiria mbali, najitabiria mbali, lakini sana sana kwenye muziki, kwenye production.
Yes.
Natamani nifanye vitu vikubwa vingi, nifanye ngoma nyingi sana, nifanye ngoma ambazo zitafanya vizuri, lakini pia iniingizie kipato tofauti na mambo ya sijui kuhit, kufanyaje kufanyaje. Maisha pia yaendelee, yani isiwe tu una jina kubwa alafu una maajabu mjini hapa.
Okay. Kuna wasanii wangapi kwenye lebo ya Imagination?
Imagination haina lebo kwa sababu mi kitu sitamani kumpotezea mtu muda. Kwa sababu unapomweka msanii lebo means una uwezo kuhandle vitu viwili vitatu.
Okay. Kwa kumdate nini? Yeah, sure.
Hata kama huwezi vyote, lakini wewe una uwezo wa kumpush, kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Tofauti unamchukua msanii unamrekodisha nyimbo za bure.
Yeah. Okay.
Hata akitaka video tu uweze hata kusimamia video. Sasa wewe unakuwa hiyo label ya kitu gani?
Yeah, sure.
Kwa hiyo bado tunaweka kwanza mambo sawa, mambo yakikaa vizuri inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, tutasimamia.
Yeah, okay. Okay, sasa okay, kwa kumalizia malizia mzazi, naona time inakata.
Sawa.
Msanii ambaye anakusikiliza anafanyaje kazi na wewe? Gharama zako kwa msanii ambaye anachipukia, studio ziko wapi, anakupataje? Ikiwezekana namba unahitaji kabisa.
Studio zipo Sinza kwa Remi.
Okay.
Swala la gharama ni swala la makubaliano. Huwaga hakunaga bei kabisa kusema hii ndio bei yangu, chini hapa haipungui, kwa sababu mimi siuzi kitu cha special. Mimi nafanya muziki ambao kikubwa sana ni chemistry na mtu anaimba vizuri kiasi gani.
Okay.
Yeah, yaani huwezi kusema mimi nafanya nyimbo milioni 1 afu kaja mtu na 900,000 na ana shida ya kurekodi na ana kipaji ukamwacha kwa sababu eti kapungukiwa na 100,000.
Yeah, sure.
Kitu ambacho waga hakiwezekani. Kwa hiyo sijui ipo Sinza kwa Remi. Instagram natumia MOCCO GENIUS, namba zangu za simu nazitaja 0674257638 kwa ajili ya biashara tu, nazirudia 0674257638.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Yeah.
Kijana yule atarudi lini kwenye game? Yake ile ngoma ilikuwa tamu sana.
Huyu sio msanii wangu wa lebo, isipokuwa ni bro ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo project nyingi zinakuja naye pia, nyingi sana.
Ile ngoma ilikuwa tamu sana ile. Kituo kile pale shusha mbona nene.
Ilikuwa tamu tu. Hata wasalimie jamani, wasalimie.
Atupe basi ladha kidogo.
Bonge moja la ngoma. Tupigie hiyo akapela hiyo tuage nayo hapa.
Kidogo.
Utukumbushe hiyo ngoma.
Kabisa.
Yapo mengi yalopita nikayakataa, macho kuona nilifumba, kuzishinda tamaa, sikujali kusimama au kutokukaa, nilihisi mapema umenifanya niringe hata mbele nisione, yeyeyeye, uliacha upepo nipige, likija joto lidunde, yeye, kituo kile pale, mbona unanipitiliza hata kwenye tuta, mbona unanipitiliza, shusha.
Pale pale shusha. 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 Mzazi bwana, inabidi urudi tena kwenye game. Una uwezo mkubwa sana mwanangu.
Kabisa.
Kazi nyingi zinakuja kama alivyosema Mocco, zipo nyingi sana.
Kazi zije bwana.
Kwa hiyo
Mimi naamini katika wasanii wa Bongo Flava wanaoimba wao na kipaji kikubwa sana. Yaani una vitu vimejificha.
shukrani sana, shukrani sana.
Na vikija vikifumuka balaa.
Yeah.
Tufumulie.
Siku si nyingi.
Mocco, njoo age Tanzania mwanangu ambao wamekusikiliza.
Naam. Mi kwanza nashukuru sana Watanzania kwa support, kwa sababu mi naamini sisi muziki wetu hauendi bila mashabiki. Mimi nawashukuru sana wasanii kwa sababu wasanii ndio wamenitambulisha kwa mashabiki zao ambao sasa hivi na mimi kwa mashabiki zangu.
Kweli.
Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu wanasupport sana kazi zangu.
Okay.
Kwa mfano kama kwenye my Instagram mimi napokea comment nzuri sana, nikifanyaga interview comment zangu pia waga zinakuwa nzuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasichoke kutusupport, wasichoke kusupport vijana ambao wanachipukia wanafanya sanaa, lakini pia wazazi wetu wasichoke kusupport vijana wao, kwa sababu mara nyingi wazazi wanaaminigi sanaa ni sehemu ya uhuni, sio sehemu ya kazi.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, huu ni yeah. Yeah.
Kwa hiyo sanaa mimi naamini ni kazi kama kazi zingine.
Sure.
Wakisupport, wakiwatengenezea mazingira mapema vijana ambao wanaonyesha na vipaji ndani yao, wanaweza kaja kufanya vizuri zaidi, kama tunavyoona wasanii ambao sasa hivi tunaona wasanii wetu wakubwa wazazi wao tunakuta wako nao benefit sana, kama Ali Nabi mkubwa wake, kama anasupport sana kazi zake, Diamond anasupport mpaka kwenye mashow anaenda.
Yeah.
Kwa hiyo wazazi wakituonyesha baraka zao ndio simple na sisi kufanikiwa na kutimiza malengo yetu.
Yeah. Au sio?
Yes.
Haina noma. Bana, tulikuwa na producer MOCCO GENIUS, pia tulikuwa na Kara Jeremiah of course, tumepiga na story mengi. Interview utaziona YouTube anytime kuanzia kesho, yani siku yoyote.
Yeah.
So right now tuna pay bills, tukirudi tutakuwa na mwana atakuja kutambulisha joint, lakini tutakuwa na wana kwa ajili ya punchline. Kwa hiyo don't go nowhere, kaa na sisi mpaka saa 12 jioni, au sio?
Yeah.
Huo ndo mpango mzima. Usiame channel.